Nichukue mimi hapa nione. Niangalie kwanza na nyashi ziwa lijalala tofauti nao wengine.
Achana na huyo, nichukue mimi mtu na rangi yangu.
Nadhani mnanifahamu kama kawaida yangu. Kijaga hapa namchukua nani, sawa? Kwa
Siku moja moja unabadilisha mboga, sio kila siku mchuzi, na mboga za majani nazo ni mboga.
Mwenyekiti, mwenyekiti, hivi mwenyekiti, unaruhusu vipi huu mtaa wetu ingie watu wageni? Eh? Vibinti vigeni vinaingia hapa mtaani, umenyamaza kimya. Ukiwa kama mwenyekiti, kwa nini hushughulikii hili swala? Mwenyekiti, mimi sijaja hapa kujibizana na wewe. Nataka nikuambie kitu kilichonitoa nyumbani kwangu. Yaani binti yoyote nitakayembaini yuko na mwanaume wangu, yupo na mume wangu, hey, polisi itanihusu. Nakuambia kabisa, nimekuja hapa kukupa taarifa kabisa. Nikimkuta mtu yoyote na mume wangu, kwa sababu ukiwa kama mwenyekiti, vibinti vipo vinazunguka vinachukua wanaume za watu, umenyamaza. Sasa nakupa taarifa, nimekuja hapa kutoa taarifa, utakuja kunitoa polisi, nakwambia. Hey.
Hivi wewe Mchaga una adabu? Mimi nishazoea Wachaga ni watu wenye heshima na busara. Ungekuja hapa unieleze kwa hekima na busara hicho kitu, kitu gani kimekukumba. Lakini unakuja hapa unanifokea fokea tu kama umekana mwandawazimu mwenzio. Unanionaje mimi? Mmenichagua ili mninyanyase au mmenichagua ili niwaongoze nyinyi? Kwa nini usije hapa kistaarabu tukazungumza? Sasa umekuja hapa mwenyekiti, watu wamekuja hapa, wamechukua wanaume za watu, wakana haki ya Mungu. Kwani unamsingizia Mungu? Eleza ueleweke Mchaga. Mimi hapa mmenichagua niongoze ndoa au nilete maendeleo katika jamii. Nikajua labda unaweza kuzungumza shule fulani, mwenyekiti tupambanie, tuongezee madawati, kitu fulani, mwenyekiti shamba linauzwa. Vipi bwana?
Mwenyekiti, huu mtaa ni wa kwako. Eh, ukiwa kama mwenyekiti unaongoza watu pamoja na rasilimali ambazo ziko hapa kijijini. Sasa wewe uache kushughulikia watu, utaongoza nini? Sisi ndio wapiga kura wako, na ninachokuambia mwenyekiti, kama hutaweza kushughulikia hili swala la hawa mabinti ambao wanachukua wanaume za watu, mimi nakwambia mwenyekiti, utanitoa polisi. Wallahi nakwambia, mwenyekiti, polisi itanihusu.
Hivi huyu Mwambipile anaoaje Wachaga? Wewe Wachaga mna mapenzi wapi na wapi wakati wanawaza tu biashara? Kaa hapa zungumza, tujue tunafanyeje. Unakuja unanifokea. Mimi ndio niliyempeleka mwanaume wako kwa hivyo vibonzo. Mimi ndio nimempeleka mwanaume wako kwa kula chuma. Mume wako mwenyewe si amependa. We vipi bwana? Kaa tuzungumze tunafanyeje. Mimi mwenyewe niko kwenye huu mkakati. Na nyie mmezoea mnazunguka mara mtoke na huyu, mtoke na huyu, mtoke na huyu. Wote tunaonekana hatuna akili. Wewe si nimekwambia utulie wewe.
Wahenga wanasema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu maumivu. Wahenga walisema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu
Sibomana shoga yangu.
Tusije tukawa wachoyo wa fadhila. Hatuna kikubwa cha kukulipa zaidi ya kusema asante. Maana bila ya wewe hatujui hata tungekimbilia wapi. Maana mjini ndo kama hivyo kushaharibika. Asante sana Sibomana.
Yaani sijui nisemeje. Yaani nyie kuweni na amani. Sawa? Nyie wenyewe mmenitoa mbali, msisahau enzi zile tuko shule tunagombania mihogo, imyumbati. Mlikuwa mnanisaidia vizuri sana. Tu chips tule twa 500 mnaninunulia. Siwezi kuwasahau kwa kweli. Jisikieni mko huru. Hapa ni nyumbani. Hii ni nyumba yangu, silipi kodi. Jisikieni mko huru, hapa ni nyumbani kwangu, silipi kodi, hakuna wa kuwabuguzi wala kuwababagura. Jiachieni kabisa. Wala hata kwa hilo ondoweni shaka.
Aya, si bosi, tunashukuru umetupokea vizuri, tunaishi vizuri kama alivyotangulia kusema hapo Judy. Tunashukuru sana, ila sio wakaaji sana kwamba tutakaa hivyo yani kwa muda mrefu, hapana. Si tuko hapa tu kwa huu muda ambao uko mjini kuna hiyo habari ya kamata kamata, lakini endapo ikamata kamata itaisha, si itabidi turudi mjini. Masi unajua yani kijijini na sisi ya tofauti, tushasahau maisha ya kijijini sasa hivi, tushazoea mjini. Kwa hiyo tutakaa tu kwa kuwa sasa hivi ndo tuna shida hivyo, na uko mjini ndo hiyo kamata kamata inaendelea. Lakini kamata kamata ikiisha itabidi tuondoke. Si tutaondoka wote Sibo?
Sasa mjini nitakataaje kwenda? Kuna kasoda huko nakapenda ka Pepsi. Yaani kale kasoda kakitoka kwenye friji, lazima mjini nije kwa kweli na mimi nipaone. Ka Pepsi
Alafu nyie hivi nie yuko wapi?
Jana kuna rubangu sasa hivi lulikuja, naona ndo watakuwa waliondoka wote.
Walipotoka. Oh, mjini walifukuzwa sababu ya umalaya, wametuletea magonjwa. Oh, hali mbaya, sio mkubwa mdogo, hali mbaya. Oh, mjini walifukuzwa.
Nitafanya nini kuhusu nini sasa? Sio nitafanya nini, lazima tuungane ili tuchukue hatua. Sasa ndugu yangu ukiongea hivyo unafikiri mimi nitafanyaje sasa? Mwisho wa siku itakuja kuonekana kwenye hiki kijiji mimi kama ndo ninanongwa peke yangu, wakati wote tunaathirika na hili jambo. Halo. Yaani nilikuwa nasema kuna baadhi ya mambo yanahitaji kujikaza kama mtoto wa kiume. Umeona? Tunahitaji kuwa na ujasiri mkubwa ili ya mambo tuweze kuyashinda ndugu yangu. Basi nitakupigia tena baadaye ili tuweze kuona tunafanyaje. Sawa sawa. Kuna vitu vinahitaji mwongozo wa Mungu, la sivyo unaweza ukajikuta unafanya makosa kama wengine.
Ai, ai, ai. Ai, ai, ai.
Matia hii.
Mbona hela yenyewe ndogo? Ongeza hela bana, utamu gharama.
Au sio? Kwa sababu nimeenjoy leo, Ngoja nikuongezee hii. Unaona? Nikivuna bamia langu utafurahi mwenyewe.
Hiko ndo nachokupendea wewe. Ujue wewe sio baili, tofauti na watu wengine hapa kijijini.
Alafu kingine nini? Ili jambo liwe siri kabisa. Asijui mtu wote.
Usijali kuhusu siri. Ili jambo hatojua mtu yoyote, kama dalali wa mtandaoni vile.
Mimi binafsi siwezi kufumbia macho hili swala. Sijui wewe mwenzangu. Yaani siwezi kukaa kimya wakati naona wapuuzi wachache, tena watoto wa kike, eti wanachafua maadili ya kijiji chetu. Wanaenda kuharibu taswira hiki kijiji. Nawezaje kukaa kimya?
Yaani mimi mwenyewe sikubaliani nayo kabisa. Yaani kabisa. Hatujui wamekuja huku wametuletea magonjwa au manini sijui malazi, wamekuja kutubwagia hapa bwa. Wanavunja maadili ya kijiji chetu. Utaratibu, kanuni ya kijiji wanavunja. Mimi sikubaliani nayo kabisa.
Unajua wewe unanifurahisha sana. Sasa hilo ni swali la kujiuliza hilo. Eti unakaa unajiuliza kabisa eti pengine umetuletea magonjwa. Pengine. Sio pengine kaka. Hawa watu wamezamiria kusambaza magonjwa katika hiki kijiji. Watu wanajiuza mchana kweupe. Hawaoni aibu. Unafikiri watoto wetu wanajifunza nini? Hususan mabinti zetu. Kipi ambacho wanajifunza kutoka kwao?
Cha msingi kwenda kwa mwenyekiti mguu kwa mguu.
Una uhakika ni mguu kwa mguu? Usije ukategemea eti nitaenda peke yangu. Hilo swala halipo. Ni miguu hii minne.
Ndio
Yako miwili na yangu miwili. Usitegemee nitaenda mwenyewe. Haipo.
maana nikamwambia mguu kwa mguu. Maana mguu kwa mguu mimi na wewe twende. Au nakwambiaje hapo?
Nafikiria tuongeze watu.
Hapo kwenye kuongeza watu sasa. Tupate na watoto wa kike au wanawake. Kwa maana wao na uchungu sana, wanachukuliwa waume zao
Hiyo pointi.
wenzetu.
Sawa.
Yaani afadhali nimekuona. Midabangulo, mbona mnakiharibu kijiji chetu? Unataka kuwakosea nidhamu watu wa kijiji chetu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanalalamika wewe ndio umesababisha hili jambo. Wewe unawaleta watu wasiojulikana, wale ni ndugu zako. Sasa unawezaje kuishi na mtu hata serikali ya kijiji chako haijui? Unawezaje kuishi na mtu hata mimi mwenyekiti sifahamu? Wewe hao wageni ni ndugu zako. Sasa unaanzaje kuishi na mtu ambaye sio ndugu, alafu umewapokea wanalandalanda mitaani, wanajiuza hapa kama kunguru wanatafuta mizoga? Wewe ndio Bangulo, uko sawa wewe?
Mwenyekiti, Mbanga Mirae, mimi mwenyewe hapo naponiona hii miguu nilikuwa nakuja nikufate nyumbani. Sasa unafikiri hata nikisema niwafukuze wataranduka tuko, wataenda wapi?
Kumbe wewe ni zamwamwa. Kumbe wewe huna akili eh? Wewe utawapeleka wapi unawajua? Nakuuliza, utawapeleka wapi unawajua? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja alipata shida kwenye maisha yake kwa sababu alipokea watu asiokuwa na wafahamu. Haya maisha yanaweza yakajirudia kwako na utakuja kufungwa. Utakuja kujipatia kesi ambayo utashindwa kuidhibiti. Midabangulo, jitambue. Sasa nasema hivi, natoa wiki moja ya kujiandaa. Nataka watu waondoke. Umenielewa?
Matatizo, mihangaiko,
Niambie shoga yangu, umeniita?
Hakuna mtu aliyekuona labda unakuja huku.
Hapana.
Nia. Katika harakati za kupambania maisha yangu, mwenzio niliteleza na nikaanguka. Nikiwa kwenye mishemishe zangu mjini, nilikutana na huyo baba ambaye alinihudumia kwa kila kitu, lakini sikujua anafanya yale kwa malengo gani, na aliniambukiza ukimwi.
Unasemaje Judy? Alikuwa ameathirika? Una uhakika na jambo unaloniambia?
Mpaka leo nakuja kuambia wewe, nina uhakika na ushahidi wa hilo jambo.
Mimi nimekuelewa. Na vipi kuhusu dawa, ushaanza kutumia?
Baada ya kugundua tu niko na tatizo hilo, niliwahi kutumia dawa na ndio maana nina afya sasa.
Basi usilie Judy, nyamaza. Na kuahidi hakuna mtu yoyote ambaye atajua hili jambo. Sitomwambia mtu yoyote, hata Vanilla hatojua. Na kuahidi.